Mheshimiwa Mrema amesema inashangaza kuona vijana wa bodaboda wanakubali kutumiwa na wanasiasa kufanya maandamano tena asiokuwa na vibali, na kisha wakipata matatizo wanasiasa hao wanakuwa hawapo katika hatua za kuwasaidia, na hivyo wajiongeze na kutambua kuwa maisha yao kamwe hayawezi kufidiwa kwa ujira wa shilingi 10,000 10,000.
Hasa pale wanapotaka kufanikisha jambo lao. Hilo msikubali. Watu wana mambo yao, wana shida zao, wanawatumia ninyi, mnagombana na serikali. Kwa nini mfanye kazi za watu wengine? Pengine kazi zenyewe hazina tija. Na nasema ikumbuke kuwa sisi kama bodaboda chama chetu hakifungamani na vyama vya siasa vyovyote. Hili naunga mkono. Nyie mko kikazi zaidi, sio watu wawatumie. Tunataka maandamano, watu rahisi wa kuweza kuwahamasisha bodaboda. Ukiwapa 10,000 10,000, hata pikipiki 1000 utaziona uwanjani. Msikubali. Kwani kila mtu mwenye jambo lake ajue bei yenu? Kwa nini bodaboda iwe rahisi kwa kodi, kuwatumia?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha waendesha bodaboda na bajaji wilaya ya Kinondoni, Almasi Mdede, amesema kuanzia sasa hivi viongozi wote wa bodaboda katika maeneo mbalimbali wahakikishe kuwa kila dereva anafanya kazi kwa kufuata taratibu zote ikiwemo kuwa na kofia ngumu mbili.
Katika hili naagiza viongozi wa vituo wilaya ya Kinondoni, na naomba viongozi wa vituo Tanzania nzima walidake hili kwamba kitu kinachoonekana ambacho tunaweza tukaweza kukifanyia kazi au tukakizuia. Viongozi wa vituo hakikisheni kitu ambacho kinaonekana live ambayo ni helmet, hakikisheni kiongozi au dereva bodaboda yoyote akija kwenye kituo akipaki, hakikisha ana helmet ameivaa na nyingine inaning'inia pale.
Wakitoa malalamiko yao kwa Mheshimiwa Mrema, madereva wa bodaboda wamesema wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo kuvamiwa na polisi jamii kila wanapokwenda.
Juzi Jumamosi tumepata kijana mwenzetu amekufa hapo Mataa, kisa ni polisi jamii anamshika. Polisi jamii hana mafunzo yoyote ya ukamataji wa jeshi la polisi. Anamkamata mtu wa bodaboda amesogea mbele kidogo, yeye anakamata pikipiki kwa nyuma, wanavutana. Pikipiki anavuta mafuta, polisi jamii nyuma anavuta. Ikatokea ameona semi inakuja, polisi jamii kaachia ile pikipiki, ikaenda kwenye semi, amekanyagwa na amekufa. Mimi napaki Ubungo hapo darajani, nilishuhudia yule mwenzetu, tulisikitika sana na polisi wapo.
Sisi bodaboda tuliunda ulinzi wetu, tulikuwa tunajilinda wenyewe, na ilikuwa mtu akipola ulinzi wetu unafuata unakamata. Mlizuia, jeshi la polisi walizuia. Ni kosa kisheria kutumia vazi la polisi kujiita wewe ni polisi, lakini wako pale sio polisi.
Hii ni moja kati ya bodaboda zilizopo katika jiji hili la Dar es Salaam, ambapo bodaboda hizi zimekuwa ni msaada na usafiri muhimu kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, lakini pia zimekuwa na changamoto mbalimbali ambazo leo kwa namna moja nyingine zinapata nafasi ya kuzungumziwa na viongozi mbalimbali wa serikali. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.